Umoja manake ni umoja wa mtazamo, ni umoja wa fikira, ni umoja wa nini? Wa nia, ni umoja wa dhati. Mnaweza mkaswali safu moja, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Sisi bado ni Watanzania. Wenzetu waliuacha uzalendo zamani, waliuacha uzalendo wa nchi zao 1884. Waliacha uzalendo wa nchi zao mwaka 1884. Waliacha uzalendo. Sasa ni story ndefu. 1884 inafanyika Berlin Conference, the Partition Scramble of Africa. Wakoloni wanagawana Afrika, wanawekeana mikakati ya kwenda kufanya. Moja ya mkakati, hakikisheni kanisa linalindwa katika makoloni yenu, na hakikisheni Wakristo raia wa nchi hizo wanakuwa ni raia wenu, na wapinzani wa harakati zenu wanakuwa ni maadui wenu. Wenzetu tangu hapo Wakristo wakaacha uraia wao, sio raia wa Tanzania, wao ni raia wa kanisa. Nitakupeni mfano mmoja. Nyerere wakati anakwenda kufungua TANU mkoa wa Lindi, mkoa wa Lindi anaenda Nyerere. Nyerere mwaka 1985 anawaaga Watanzania kupitia wazee wa Dar es Salaam. Nyerere alisema hivi, katika harakati za uhuru nilikuwa Mkristo peke yangu. Mmeshasikia hotuba hiyo. Peke yangu. Kama kuna Mkristo alikuwa ananikaribia ni John Rupia. Lakini peke yangu. Wakanipeleka Bagamoyo, wakanifungisha saumu 12, kichwa kikauma, sasa nile dawa, akasema subiri bado dakika. Wakachinja mbuzi, wakanambia ruka damu, nikaruka. Wakasema Mwingereza amekwisha. Nyerere anasema Mkristo peke yangu. Wakristo wote waliokuwako wanashirikiana na wakoloni wa Kiingereza, yeye peke yake. Sasa amekwenda Lindi, nisikilizeni, amekwenda Lindi kufungua TANU. Jumapili Nyerere lazima aende kanisani, aende kanisani Jumapili. Waislamu wa Lindi kumbe hajui wana kikao kikubwa kikubwa. Nyerere anakwenda kanisani kesho, atamlindwa na nani? Nani rais wa TANU atamlinda kanisani? Lazima apate mabodyguard. Kwa nini Mkristo wanamlinda kwa Wakristo wenzao? Wanamlinda kwa sababu Wakristo wenzao wamemtupa. Waislamu wanaona Wakristo wenzao wamemtupa, wameshikamana na nani? Na wakoloni. Sasa watamuua. Ona Waislamu walipokuwa wana mtazamo, tuwape mabodyguard. Wakachaguliwa wazee wawili, Yusufu Chembera na Salumu Mpunga. Mmoja akakaa kulia, mmoja kushoto. Na wakaingia wamevaa kanzu na kofia, kanzu, darzi na kofia, hawacheki na mtu. Nyerere ameingia kanisani, kanisa likastuka. Nyerere anaingia na mabodyguard, hawacheki. Anakaa hapo kwenye kiti, wako nyuma. Sasa mahala pa kutisha, anakwenda kwa padri kupokea ule mkate wao. Anainuka, mabodyguard wanainuka. Anapiga magoti kupokea mkate, mabodyguard wako nyuma pale kwenye altare, hawacheki. Anapokea mkate, anageuka, watu wanataka kumpa mkono Nyerere, mabodyguard inapigwa ile mikono, hakuna kumgusa. Wakatoka naye mpaka ofisi ya TANU.
Ni Watanzania, hawana udini. Nakupa huu mfano uone Waislamu hawana udini, fikra za udini hawana. Wanayemlinda mpaka kanisani anazo fikra za dini. Yeye ni kanisa kwanza, Utanzania baadaye. Wanaomlinda wao ni Watanzania kwanza, dini baadaye. Na huyu anayemlinda anawaona wao walivyo wajinga. Siku umepatikana uhuru, walivyoanza kuhoji, hao hao waliomlinda aliwatia kizuizini. Yusuf Chembera miaka 2 na miezi 4, Salumu Mpunga mwaka 1 na miezi 9, hao waliomlinda. Na yeye akasema hawa wanataka kuleta udini, kumbe anawaua kwa sababu yeye ndiyo mdini. Madhambi yale, laana ile inaendelea kwa Waislamu mpaka leo. Leta chochote cha kitaifa, wao watasimama kama Watanzania kwanza, lakini Waislamu baadaye. Sasa hawa hata ukiwalaumu wanasomeshwa wapi? Wapi wanasomeshwa? Kwamba baada ya hutuba ama ya swala ya Ijumaa wanaelezwa siasa. Wapi? Nipeni msikiti huo, mimi nihamie kusalia. Ni hapa wote mtasema ni Sakibu, na hapa ndipo askari hawaishi kuja, ndipo mabomu yanapigwa hapa. Wengine hawataki tabu ya mabomu ya lailai toba. Wao ni Watanzania bwana, hawataki kuvunja amani na utulivu. Na leo nzuri bwana. Sheikh Ijumaa unasema Thakibu, wapi? Thakibu, una moyo ndugu yangu. Kasalia huko huko ndiko bwana, ni dua tu, mambo yote dua. Yakizidi sana nini ile nini kunuti. Yakizidi sana kunuti. Baada ya hapo bwana, mchuzi, weka mchuzi, nyama iko, weka nyama, kachumbeli. Basi kula Waislamu, kula kula kula. Basi. Naeleweka vizuri eh? Uzalendo huo nimeuzungumza. La tatu kubwa kubwa, umoja na mshikamano. Na kusudia kongamano letu lijalo nizungumze umoja na mshikamano. Ni muhadhara utanichukua kwa uchache masaa 3. Tuone Qur'ani inazungumzaje umoja na mshikamano. Hili nalo litatugharimu kwa kiasi kikubwa sana. Tunaposema mshikamano, hatusemi mkusanyiko. Hatusemi mkusanyiko. Waislamu tuna mkusanyiko, na wakati mwingine tukikusanyana tunadhani tuna umoja. Hatusemi mkusanyiko. Lakini pia tunaposema umoja na mshikamano, hatusemi kufanana, hatusemi kulingana, hatusemi kutokuwako ikhtilafu baina yetu. Tutatofautiana, tutaikhtilafiana kwa sababu ni maumbile ya Allah. Sura ya 11 aya 118 mpaka 119. Hamtaacha kuikhtilafiana. Lakini Allah ana hekima yake, ndio hii hatuijui. Ana hekima yake kutuumba sisi na ikhtilafu. Hajatuumba sisi na kutuikhtilafisha ili tufarakane. Allah hajatuumba sisi kwa ikhtilafu ili sisi katika ikhtilafu hii tufarakane. Wenzetu labda tuwatizame, Mroman, Mluteri, Muanglikana, ndio madhehebu makubwa nchi hii, yanakuja ya kilokole, sijui Protestanti. Siku wamekutana tarehe 21 mwezi wa pili 2009, walipokutana na Kikwete, Pengo akasema, kwa ada yetu sisi WAKRISTO, unapofika uchaguzi huwaambia waumini wetu waelekeze nguvu zao kwenye maslahi ya kanisa. Huu ndio msimamo. Aliposema hivi Polycarp Pengo, Malasusa kazi yake ilikuwa ndogo tu, ni kusema huo ndio msimamo wetu wa Luteri. Mokiwa akasema huo ndio msimamo wetu wa Anglikana. Makanisa ya kilokole chini ya Gamanya, Gamanya akasema msimamo wetu. Huo ndio umoja tunaozungumza sisi. Wetu kisa kidole ni ikhtilafu, funga kifuani ni ikhtilafu, zinazungumzika, haziwafanyi watu wakawa na farka. Ndio nakusudia nizungumze muhadhara ujao masaa 8. Ikhtilafu. Wenzetu wako hivyo. Kasema Mkatoliki mithali lina maslahi na wao, wote wamesema ndio. Naeleka vizuri. 2003 kulipigwa mabomu, wakakamatwa Waislamu wengi, walikuwa na mazingi hapo, mnakumbuka eh? Tiwa karibuni Waislamu 60 walitiwa ndani. Mimi nasema kama Mwanza palioneshwa umoja, kafiri akatetemeka Mwanza ni 2003. Sisi tulikuwa tunaingia mpaka vikao vya serikali, mpaka sisi ilifika mahala tunaanza kutetemeka, labda tulilolikolomola ni jambo kubwa sana, na alikuwa dogo. Kama Waislamu hawatotoka ndani, baadhi ya wenzetu tunakumbuka marehemu Hussein Abdallah, kina Isa Rashid Karenga, walikaa sijui mwezi sijui miezi miwili huku nje bwana, serikali haikupumua. BAKWATA sijui nani, tukashikana, hakuna kuchangia mwenge wala kuhudhuria sherehe za mwenge wala kuhudhuria kumbukumbu ya kifo cha Nyerere. BAKWATA ikaita maimamu wote, tukafanya na press conference, na kweli misikiti yote ikawa kila swala ya faradhi wanakumbushwa Waislamu. Hapa alianza Paulo Sozigwa, hakutosha. Akaja kada wa chama, hakutosha. Alikuja mpaka waziri mkuu Sumaye, hakutosha. Alikuja Mkapa mwenyewe. Mkapa mwenyewe. Wamewachukua wazee wa BAKWATA peke yao wakawapeleka kwenye kikao kutugawa. Wakasema, nyinyi wazee wa BAKWATA si tuko pamoja siku zote? Leo mbona mnaungana na hawa watu na nini, na mnajua sisi tuko pamoja, serikali na BAKWATA ni hivi. Sasa bwana, tumekuiteni, achaneni na Waislamu, tusikilizeni sisi. Shekhe wa mkoa akajibu akasema, mpaka hapo unayosema ni kweli, sisi na serikali tuko hivi. Kosa mlilolifanya hatukuarifiana kama mtawapiga Waislamu, basi walao mngetuambia sisi BAKWATA wazee, kesho tunapiga Waislamu, hamkutuambia. Sasa hili limekuwa sio la BAKWATA, hili la Waislamu wote. Sasa ukitaka jambo hili liishe, tuite wote Waislamu kama tulivyoanza. Bwana, walishindwa kutugawa. Kikao cha pili tukaitwa wote, walitoka, kesi ikafutwa. Sisi sasa ndo tukawageuzia kesi, tukaenda nini Shamsia, tukatizama uharibifu wa mabomu, tukapita raia walivyopigwa mabomu, walivyozibwa pumzi, waliolazwa hospitali, wakatuonyesha kadi, tukaorodhesha gharama. Tukamwambia mkuu wa mkoa, bado hatutashiriki mwenge mpaka serikali ilipe gharama hizi, uharibifu wa msikiti na watu binafsi. Njoolai, namtaja jina, alitoka kwenye kiti cha enzi, aliporomoka kwenye magoti ya Sheikh Fereji, Shekhe, unaniweka wakati mgumu shekhe, nisamehe. Shekhe nikamwambia, unaiona heshima yako? Shekhe wa mkoa, heshima yako unaiona? Serikali imeanguka, serikali imeanguka shekhe. Baada ya hapo hakujua tena heshima yake, wakarudi huko huko. Unaelewa vizuri bwana? Hebu niambie, haya mambo si usuli alfiqhi, mambo ni ya jamii, ya politics. Hatuwezi kuwa kitu kimoja. Huwa nawakumbusha 2003 ule umoja serikali, maka regional commissioner ni serikali, akaanguka. Tangu sikio nakumbusha bwana, mtakuwaje na umoja? Unapanga watu, unaeleza fikra za watu zinafunguka, unataka sasa kuwaweka kwenye mwendo. Mwingine anawaambia hamwezi bwana, haya mambo yanataka tauhidi. Bila tauhidi bwana upuuzi. Mtu akitoka kule anakufikia tena eti yule shekhe anasema tauhidi, sasa mnatuchanganya. No. Tauhidi bwana tutakuja zizungumza. Simeanza makongamano? Tutakuja zizungumza tauhidi mzijue. Shekhe mmoja anasomesha, soma iko mawaidha haya tauhidi, maswali. Mimi nimo sikuuliza katika safari zangu. Akauliza swali gumu. Mimi nasoma shule ya sekondari. Shuleni kwetu kuna mifugo ya nguruwe. Tukapangwa zamu ya kuhudumia mabanda ya nguruwe. Na tunajua uharamu wa nguruwe ulivyo katika Uislamu. Kila kitu cha nguruwe ni haramu. Sisi tukapinga kuhudumia nguruwe. Tukapewa adhabu tukafanya. Tukapewa adhabu tukafanya. Ya tatu tukafanya. Ya nne tukagoma. Tulivyopigwa kwa nguvu tukapigana, tukawatwanga waalimu, hatutaki nguruwe. Shekhe, sisi tuna tauhidi ama hatuna? Unamjibuje? Mjibu. Hana kofia, hana kanzu, hajui fi'lu madhi, hajui usuli alfiki, kajua tu nguruwe haram, yanayotokana haram, kapambana kukataa nguruwe. Ana tauhidi hana? Kitabu cha Muhammad Saidi nani I mean Professor Njozi, Muslims and the State in Tanzania. Kuna kisa cha binti anaitwa Rehema Saidi. Rehema Saidi mwanafunzi wetu tumemsomesha takwa. Hayo takwa, mimi nimemsomesha takwa, Islamic knowledge. Kasoma kozi ya degree ya UNES Muhimbili. Anamaliza mwaka wa mwisho, kaja mkurugenzi wa Muhimbili mpya. Anafika anamwambia vua hijabu, usipovua hijabu sikupi cheti, na kozi yako ya unesi humalizi, degree hupati. Binti akasema itakavyokuwa hijabu sivui. Akamwandikia barua, ipo kwenye kitabu, profesa ameinukuu. Umesimamishwa chuo kwa muda usiojulikana. Kwa nini kasimamishwa chuo? Kasimamishwa chuo hana hijabu, I mean, anavaa hijabu. Kijana ameenda ofisi za viongozi wetu, mimi nimefukuzwa hijabu na nini.
Umemaliza binti? Nimemaliza. Toba, tumekusikia inshallah. Lakini binti, tunakwambia umefanya makosa sana. Ilitakiwa hapa kutumia hekima. Viongozi wetu wanamsomesha hekima. Akasema hapana, kwa mimi nivue hijabu, hekima hamna hapa. Hapa hamna. Hamna hekima hapa. Kijana akaenda Tampro. Tampro bwana wakalifanya ni la Waislamu. Waislamu wakakutana kuandaa maandamano Dar es Salaam makubwa sana. Hawajafikia, binti amerudishwa chuoni kwa barua. Karudishwa chuoni na hijabu hajavua. Na wauliza watu wa tauhidi, huyu hana tauhidi? Kwa sababu hakusoma nchi za Kiarabu, hajui Kiarabu, hajui balagha, hajui salafu, hana tauhidi. Kama huyu kijana wa nguruwe na huyu wa hijabu hawana tauhidi, na waomba wanioneshe wa tauhidi. Mtaomba wanioneshe wa tauhidi ni kama huyu. Sasa tutaona tauhidi, tutaita kongamano tuone tauhidi, tuone na ya Omar ilikuwaje, ya Khalid bin Walid ilikuwaje, na za kwetu zikoje. Upuuzi mtupu. Lini mtakuwa na umoja na mambo yenu? Wenzetu hawana ulokole, hawana nini. Unaona, umeona, wote mnasema mmeona. Hawana. Wana jambo lao lipite kwanza, likipita sasa wataulizana, wewe ulikuwa wapi wakati ule wavuguvugu? Sasa mimi Protestanti. Protestanti, mimi Mluteli. Wakati wa vuguvugu limekwisha. Mmeelewa vizuri Waislamu? Hatuna umoja, hatuna mshikamano. La ngapi? La nne.
Tatu.
La nne,
La nne linafuata. Hilo tatu, la nne labda tu.
elimu duni ya siasa. Elimu duni. Waislamu mpaka leo wana msimamo wa kutochanganya dini na siasa. Ujinga mwingine, na thubutu makusudi kuita ujinga mwingine. Mpaka leo bado wana mafunzo kwamba dini na siasa ni vitu mbali mbali. Khatibu mmoja Ijumaa alikasirika, anafokea waumini, anasema ajabu, sasa leo misikiti yote imekuwa siasa, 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 misikiti yote. Anachukia siasa. Tabora, msikiti wa Ibadhi, kumezungumzwa siasa. Imam Kanuna hakuvumilia, kabeba mkwaju, kabeba viatu, katia kwa pani, anapita mpaka anataka kukanyaga watu. Anatoka nje ya msikiti, wanamuuliza waumini wake, shekhe, mbona unatoka? Siasa tu, siasa, hovyo kabisa. Sasa uanze kuelimisha imamu, hawa maamumu utawakuta sanga. Kilemba kimetota tope, unauliza hali ya kikoi chenyewe kitakuwa hali gani? Huyu ambaye ndio hawa wamemuona imamu wao, ndio kiongozi wao, ndio hivi, wao hali gani? Mnanielewa eh? Na mpaka leo kwa uduni wa elimu Waislamu hawajui nani kiongozi wao, hajui. Hajakaa akasema katika mambo haya bwana, akawa na msimamo. Sasa mnatuchanganya. Kaja naye shekhe mmoja kutoka Usumbura anasema kupiga kula haramu. Tumesikiliza redio Imani, Rusaganya naye anasema Kupiga kura halali. Hii dini hii bwana, wa Usumbura kura haramu, wa Redio Imani kura halali. Wote wa Madina Munawara wanajua mimi nimecha nasema na hiyo kura sipigi na naelewa vizuri eh? Sasa hali hii manake umoja si kuwa pamoja. Umoja manake ni umoja wa mtazamo, ni umoja wa fikira, ni umoja wa nini? Wa nia, ni umoja wa dhati. Mnaweza mkaswali safu moja, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Kwa hiyo tuna tatizo hilo la umoja na mshikamano, linataka kwa sehemu kubwa Waislamu nalo tuelimishane.